Ndacha ametoa aya ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema, na haitoki nafsi ya kiumbe yoyote duniani isipokuwa kwa ajali iliyopangwa na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Anataka kuifundisha jamii kwamba Allah ndiyo mwenye mamlaka ya kuua. Leo anautangazia Uislamu rasmi, Mungu wa Waislamu kamuua Mungu wa Wakristo. Yaani kwa idhini yake, yani kwa idhini ya Mungu wa Waislamu kagonga Mungu wa Wakristo kamuua. Wakristo shikamoo. Kumbe jimungu la Waislamu lina nguvu eh? Hii nilikuwa sina hii. Hii nilikuwa sina kabisa hii. Ndio nimeijua leo. Nataka nikwambieni ndugu yangu, nataka nikwambie swali liko pale pale. Ufunuo 1:17, Yesu anasema yeye alikufa kisha kafufuka. Swali linakuja, ni Yesu gani? Katika Ufunuo sura 22 ya 16, Yesu huyu sifa yake ni mwanga wa alfajiri, jua la alfajiri. Kwa mujibu wa Isaya sura ya 14 tunaambiwa aya ya 12, ufafanuzi wake huyu wa jua la alfajiri ni shetani. Kwa hiyo aliyekufa hapa si Yesu, ni shetani. Na hata ukisoma Biblia ya Afrika majibu ni hayo hayo. Soma tafsiri haraka haraka. Mwanga wa alfajiri ni Yesu gani huyo?
Nyota ya asubuhi
Nyota ya asubuhi.
kwake Brel Hailel, ile iliyo inayong'aa, nyota ya asubuhi, Lusiferi mchukua mwanga ya ufalme wa Babiloni
Aha. Tulia. Kwa mwanga alfajiri ni Lusifa shetani. Kwa mujibu wa Biblia huyo ni Lusifa shetani. Maliza.
na shetani.
Huyo ni shetani. Kwa aliyekufa hapa si Yesu, ni shetani. Swali langu, sitaki Yesu kasema. Kwa kuwa muuaji ni Mungu na ndo mwenye kuidhinisha kifo, hakiwi mpaka kwa idhini yake. Wapi kasema Yesu kafa? Aya.
Sallallahu ala Muhammadi. Swali.